Barafu. Yule mdada yule, mimi nakumbuka kuna sehemu niliwahi kukutana naye. Na nilivyokutana naye alivaa maguo meusi kama mshirika wa Freemason. Yaani na sio maguo tu. Yaani alikuwa ananukia sijui maudiudi, sijui mavumbeza. We acha tu.
Bwana Jibuti, mbona dada watu anaonekana kabisa hana shaka yote, pia ni binadamu wa kawaida. Sikia Bwana Jibuti, hayo mambo alishapitaga. Halafu hutakiwi sasa hivi tena kuyafikiria tena hayo mambo. Yule ni mtu wa kawaida tu. Hata hivyo amekuja hapa, shida yake alikuwa anamuulizia Mama Arafa. Hivyo itakuwa si vizuri kumjadili dada wa watu. Sikia Jibuti, unajua hapa tokea nimeamka asubuhi, mazingira hapa siyaelewi. Hivyo mpaka sasa nipo katika harakati ya kumtafuta Arafa. Asubuhi asubuhi ametoka na sijui ameelekea wapi. Hivyo mimi naomba muda huu ungenisaidia tu kumtafuta huyu mtoto ili tumrudishe nyumbani. Lakini hayo masuala ya kukaa na kumjadili mtu ambaye usimjua kwa sasa, mimi naona sio wakati wake.
Halafa,
Sufuria, mpaka sasa sielewi hatima ya maisha yangu. Maana yake kila kitu ninachomwambia baba ni mbishi kunielewa.
nilishakwambia Arafa, na pia nilikuahidi kukusaidia hilo jambo lako. Kwa kuwa baba yako ni mbishi sana, nami nahitaji kujaribu kumbadilisha akili yake. Hivyo hupaswi kuwa mtu wa mawazo, kwa kuwa jambo lako liko mikononi mwangu.
Sawa sufuria, lakini kwa sasa napitia wakati mgumu sana ambayo sijazoea.
Najua Arafa, ila unapaswa kuwa na subira, kwa maana kila jambo jema linahitaji subira, ila tukifanya haraka tutaharibu Arafa.
Sawa sufuria, lakini naomba ufanye kwa haraka sana. Nimechoka kuishi haya maisha na mimi nimeshamzoea mamangu.
Sawa Arafa, wala usijali, mimi nitajua nini cha kufanya.
Sawa sufuria, nimekuelewa.
Mkuu, hatimaye nimekamilisha kafara yangu ya tatu, na nilikuwa naomba unisaidie nguvu za ziada, kwa maana kuna kazi kubwa mbele yangu nitakayoifanya. Mkuu, natumaini utanikubalia ombi langu kwa ajili ya zawadi niliyokuletea mbele yako, kwa sababu kuna kazi kubwa nitakayoifanya mbele yangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nguvu za ziada.
Bosi wangu Barafu, mpaka kufikia muda huu nishachoka tayari. Maana sio kwa kupoyanga huku. Tumezurura we, tumezurura we. Huyo mwanao tujambulia lolote mpaka sasa tujampata. Mimi nachoona tu mimi nirudi nyumbani maana nishachoka. Mimi nahisi huyo mwanao muda huu tunamtafuta huku, ekashauri nyumbani kwako au yupo kwa mama yake. Sisi tunaendelea kuzurura huko.
Bwana Jibuti, usitaki kuniambia kuwa umekata tamaa na umechoka kumtafuta mwanangu Arafa.
Sio tunazurura huku, yupo kwa mama yake, kakaa na kula bata. Sisi tunahangaika huko juani.
Maana toka tulikotoka mpaka hapa mimi mzako niko hoi taabani. Ngoja tu mimi nirudi nyumbani bosi. Kama unaenda, wewe nenda tu bosi wangu. Mimi nakuombea heri tu kwa uendako, uende salama. Ngoja mimi nirudi nyumbani nikapumzishe fuvu langu, maana naona linabangua sasa hivi hilo jua lilonimulika usoni. Yaani bangu hapa najisikia ovyo vibaya. Ngoja mimi nirudi tu bosi wangu.
Basi sawa. Nahisi tutaonana baadaye kidogo. Mimi acha nikaendelee kumtafuta mtoto, maana nazidi kunisumbua akili yangu mpaka sasa.
Sawa, safari njema.
Vipi bwana Kawambwa? Eh? Umesimama hapo? Bado tuendelee na safari na tumekubaliana kabisa leo. Tuamke mapema tuende tukafanye ile kazi, tumalize tuendelee na maisha mengine. Sasa wewe unashangaa umefika hapo unasimama simama kama gari imeisha mafuta. Vipi ndugu yangu?
Duli ndugu yangu. Yaani sijui najisikiaje. Najisikia vibaya sana ndugu yangu. Na roho yangu inasita sana. Inaonekana safari ambayo tunaelekea sio nzuri katika upande wangu. Na marehemu babu yangu nakumbuka aliniambia, muone ile koti ambayo nimepewa hili. Nikiona linanibana sana, basi sijui kuna tatizo ambalo naweza nikapata huko mbele. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi cha kufanya hapa, acha nirudi tu nyumbani.
Wewe Kawambwa una lolote mimi nishakujua. Yaani sasa hivi umekuwa muoga sana na umekuwa mvivu sana. Na usiniambie muda wote bado unamwaza yule mdada ambaye unamuotaga katika ndoto. Alafu ndugu yangu, zile ni ndoto tu kama ndoto nyingine, lakini wewe muda wote zimekukaa kichwani. Na hata kwa sababu unamuotaota itakuwa kwa sababu wewe bado yule mdada unampenda sana. Eh? Ndugu yangu, afu wenzako mapenzi hayafanyi kama hivyo. Ngoja kwanza nikugee kisa kimoja. Kwanza hiki kisa ngoja, yani kiutaratibu kabisa. Kuna sehemu moja watu walikuwa wanakaa sana, watu wengi. Unajua watu wengi walikuwa wanaishi vizuri sana. Lakini kuna kijamaa fulani kikaja kikampenda mdada katika hilo kundi, lakini yule mdada alikuwa hampendi. He, ndugu yangu kilichotokea hapo. He, aibu ndugu yangu, yule kijana akawa anafanya vitu vya ajabu kabisa. Kwa hiyo kabisa naona ndugu yangu naona unapotea, unaenda kufanya vitu vya ajabu kama hivyo unavyofanya wewe. Asa ndugu yangu, we muda wote unamwaza wewe mtu mmoja, eh? Na hapo wenyewe usiniambie kabisa umegairisha safari ili ugeuze nyuma kinyamsisi, umtafute alipo, ukamwambia tena maswala yako aliyomwambia siku ile.
Kubishana nawe ni kazi sana ndugu yangu. Kijiji kizima wanakujua ni mbishi sana. Kwa hiyo mimi hapa cha kufanya, acha nirudi nyumbani kwa sababu unabisha kama ulikuwepo. Mimi naondoka bwana.
Kwa ubishi sijui ni na nini. Kisha kuwajinga hii toto.
Wewe binadamu kihelehele, unaifuatilia mambo ya watu na kuacha mambo yako, na kuna kitu nakifuatilia kwa sasa. Kwa ushauri tu, achana nacho mara moja. Endapo ukirudia na kusogeza kwato zako mbele yangu, nitakutoa uhai wako na kuukabidhi mikononi mwangu.
Wewe ni nani unazungumza maneno hayo? Na kwa nini unazungumza maneno mazito kama hayo? Mimi nimekukosea nini?
Kwa sasa huwezi ukanifahamu kwa sababu tumeonana mimi na wewe mara moja, na hii mara ya pili kukuona wewe. Endapo ukirudia, nitakutoa uhai wako.
Basi sawa. Kama mimi nimekukosea, naomba unisamehe. Ila mimi nachojua mimi sinaga muda wa kufuatilia mambo ya watu. Kwa maana hata mimi mambo yangu mwenyewe yananishinda. Kwa nini nifuatilie mambo yako? He?
Jamani, hasi mambo ya maajabu haya. Nilikuwepo naongea na mtu au mzimu wa msitu? Hivi dunia hii, dunia mimi nimeikosea nini?
Bahati yako leo sikuja kwa ajili yako. Endapo ukirudia kunifuatilia, nitakutoa uhai wako mara moja.
Mama Rafa, nimekuja hapo ujio wangu, sina mazungumzo mengi, ila kilichonileta hapa namhitaji mwanangu Arafa.
Hii ni maajabu. We bwana, usinichekeshe. Unajua kabisa mimi nilivyotoka kwako, niliondoka na nguo zangu na mabegi yangu. Sasa nakushangaa unapokuja hapa unasema oh, sio nimemfuata Arafa. Alokuambia hapa Arafa yupo nani? Hapa hamna Arafa hapa.
Nisikize Mama Arafa, mimi si mtoto mdogo. Najua kabisa mwanangu Arafa akiwa anatoka kwangu hawezi kwenda sehemu nyingine kokote zaidi kuja kwako wewe. Na wewe ndio umemfanya Arafa abadilike na kunijibu mimi jeuri. Sasa naomba nisikilize. Kama utakuwa Arafa umehifadhi ndani kwako, naomba mtoe niondoke naye.
Sikiliza nikwambie. Hapa Arafa hayupo. Nishakwambia nilivyotoka huko sikuja hapa na Arafa. Halafu natakiwa ujue kabisa huyo mtoto hujamzaa peke yako. Nimemweka tumboni miezi 9, nimemzaa tena kwa uchungu. Kwa hiyo ugomvi wangu mimi na wewe usimfanye mwanangu akaishi maisha ya shida. Yaani sipendi maisha ambayo unampitisha yule mtoto. Ungejua moyoni mwangu wewe, usingekuwa unafanya hivyo.
Nisikize Mama Arafa. Mimi sikuja kupiga story hapa. Nadhani kwa hiki nilichokiongea, naomba ukiweke katika akili yako. Tutaonana kwa wakati mwingine.
Nimeshachoka kukaa na baba. Kwa hiyo hapa nachukua mabegi yangu na nguo zangu naenda kukaa kwa mama. Nimeshachoka kukaa na baba.
Halafa, haupaswi kufanya maamuzi kwa sasa, kwa maana mpaka sasa kuna hatari imetokea na pia kuna ugeni umeingia.
Mbona sielewe na unachozungumza na ni ugeni gani ambao naongelea?
Halafa, kuna ugeni umeingia na ugeni unanitafuta mimi. Hivyo Halafa, tuna kibarua kikubwa sana mbele yetu, na pia unatakiwa kuwaza ni jinsi gani unaweza kukabiliana na huo ugeni na si kuwaza kuondoka.
Sawa sufuria. Kwa hiyo nifanye nini kwa sasa?
Halafa, tunachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuwa makini tu, kwa kuwa tuna matatizo na yameongezeka matatizo mengine, hivyo hatuna budi kukabiliana nayo.
Sawa sufuria, nimekuelewa.
Karibu Bwana Kambwa.
Asante sana mjomba wangu. Unajua hapa kijijini bwana lazima kidogo jichanganye changanye. Ukipata kazi unafanya, usikae bure. Ndio maana siku mbili zote hizi ulikuwa hujaniona. Lakini mimi nipo.
Karibu sana.
Mjomba, leo nimekuja hapa tena kwa mara nyingine na maswali nahitaji nikuulize.
Maswali gani ambayo unataka kuniuliza mimi ambayo yanakuchanganya akili? Kuwa huru tuniulize.
Mjomba, hivi katika maisha yako ya kawaida ushawahi kuamini uchawi upo au nguvu za giza?
Wewe, mbona unauliza maswali kama hayo?
Na mpaka sielewi kwa nini unauliza maswali mazito kama haya.
Mjomba, mimi nina maana yangu. Kwa sababu kuna swala nilikuleteaga kwamba nahitaji binti mzuri ili niweze kuoa, unitafutie wewe. Lakini Mwenyezi Mungu amenionyesha mwenyewe na kweli nikamuona huyo binti ni mzuri anafaa, nikampata.
Umo umo, shikilia. Nilijua tu. Hasa huyo binti ndio binti mwenyewe kabisa, inabidi tukamtolee mahali uoe.
Mjomba, bado sijamaliza. Mjomba, huyo binti kweli ni mzuri, lakini ana matatizo makubwa sana. Yaani huyo binti ni kisanga, ni hatari. Kwa sababu toka nijenge naye ukaribu, matatizo kwangu mimi hayaniishi. Huyo binti imefikia hatua nimemuotea ndoto, ananiingiza kwenye mto na ameniambia nikae ndani ya dakika 10 kisha nitoke, atanikubalia jibu langu. Kwa hiyo mjomba, kila nikikaa sina amani moyoni mwangu.
Pole sana bwana Kawambwa. Mimi nahisi huyo mwanamke ni mchawi. Kama sio mchawi, itakuwa katika familia yenu kuna vitu nyuma, kama sio mama au baba, vinaendelea vya chini chini. Ila usijali Kawambwa. Ila ngoja nikuaminishe kitu kimoja. Uchawi upo. Tena uchawi upo. Kila sehemu unapoona uchawi upo. Ila uchawi unatofautiana. Uchawi wetu sisi wa Afrika ni kurudishana nyuma. Unawezekana ukawa mwema ila wema wako baadaye ukakuponza. Maana unaweza kumsaidia mtu kutoka chini, akishafika juu huyo huyo anakuwa mchawi wako. Na mchawi sio paka mtu akuloge. Kuna muda mwingine uchawi unakuwa wa maendeleo, mtu hapendi ufanikiwe. Kwa hiyo Kawambwa, Afrika kuna uchawi. Wenzetu China uchawi wao wanafanya kwa maendeleo. Uchawi upo. Sema kinachopasa kitu hicho kimoja, kukiamini, kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Ukishamwamini Mwenyezi Mungu, hakuna jambo baya lolote litakalokuweza kukukuta. Inahitaji ukaze moyo.
Sawa mjomba wangu, nashukuru sana. Ndio maana nikasema tatizo langu nikuleta kwako, utanisaidia hata kwa ushauri. Acha mimi niende nyumbani kwa sababu kidogo nyumbani nimeacha mambo sio mazuri. Acha mimi nielekee nyumbani. Basi swala langu mimi ndio ili hapo nilokuletea. Kwa hiyo nahitaji tu msaada wako, unisaidie.
Sasa unaweza ukaenda, ila kuwa strong.
Sawa mjomba.
Bwana, uchawi unamchanganya. Mimi mwenyewe na washauri wenzangu tu, mwenyewe yangu ananishinda kabisa. Asi mambo ya aibu haya. Tayari tena ashamkuta kijana mdogo, asije akamvunja tu.
Sema shida yako na kusikiliza. Unaonekana kuna kitu umekifuata kutoka kwangu.
Ni kweli Arafa unachokizungumza. Kuna kitu nakitafuta, lakini sio kwa sasa. Kwa sasa nimekuja tu kukujulia hali.
Hicho kitu ambacho umekijia hakichowezekana na sitokifumbua macho.
Arafa, wewe ni mtoto mdogo sana, na kwa sasa nimekuja na nguvu. Hicho unachokifikiri acha mara moja.
Hapana, sio kwa sasa na haitowezekana.
Kwa heri, tutaonana wakati mwingine.